Karibu tena mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1, na asante kwa kuchagua Mkulima kama jukwaa lako la kufunza jinsi ya kufanya kilimo biashara. Mbali na kuwa kitoweo kwa binadamu na mifugo, kinyesi cha cricket ni mbolea nzuri pale shambani. Na kama mnyama yoyote yule, hakikisha kwamba chumba wanamoishi na chakula wanachokila ni safi ili wadudu wao wasiangamie.
Bi Stella yeye ni mtafiti msaidizi, nasi tulitaka kujua kifupi ni kazi gani yeye hufanya kila siku katika maabara haya ya nyenje.
Nikifika kwa crickets, kwa Kiswahili tunawaita nyenje. Nikifika kwa nyenje kwa wiki, kila siku ina kazi yake, lakini sasa kuna ile general lazima ufanye kila siku. So kama leo ni Jumatatu, inakuanga siku ya usafi. Unaingia kwa shamba yako, unatolea wadudu wako mbolea. Kama kuna matawi mzee imezeekea pale, unawaondolea, unawawekea ingine fresh, unawapa maji, alafu unaosha basically kila kitu, usafi general kama venye mtu anafanya yake ya nyumba weekendi, ya crickets tunafanya Mondays. So then kila siku kuna kuokota mayai, crickets hutaga mayai, kuna kuokota mayai na kuwapa maji na chakula. Hiyo nayo ni kazi ya kila siku, Jumatatu hadi Ijumaa. Na Jumatatu tena kuna hiyo kuwapatia chakula, so lazima wakule kila siku.
Cricket aliyekomaa anaweza ishi wiki 2 bila maji ama chakula, lakini chakula chao mwafaka ambacho wao hupenda sana ni mboga za kijani kibichi.
Nyenje hukula matawi na ni wadudu wa huko nje, so huko nje huwa wanakula matawi na matawi yenye wanakula ni kama ya sungura tu. So wanaweza kula vegetables kama zenye binadamu wanakula, wanakula sukuma, wanakula spinach, wanakula cabbage pia, hata carrots wanakula, hata tomatoes ukipata wanakula, lakini sana sana tuna base na greens. So wameumbwa kula matawi, lakini sasa kuna ile feed tunawapatia wakiwa wadogo ya kuboost immunity growth yake ndo wakue haraka, sababu crickets utafuga kwa njia tofauti. Kuna wa chakula, wa chakula wanyama, na kuna za kuuza pia. Kuna mtu atafanya crickets afuge za wanyama, so lazima uwape ile chakula iko na nguvu wakue kwa haraka.
Cricket akitaga mayai, hayo mayai hukaa kwa incubator kwa siku 7 hadi 12. Ifikapo siku ya 12 inaaguliwa. Yule mtoto kutoka siku ya kwanza anakomaa na mwezi 1.5.
So kwa ufupi anachukua mwezi 1.5 kufika adulthood, anataga mayai mwezi 1, hiyo ni miezi 2.5. So unaweza mharvest ama kumvuna kwa miezi 2.5 hadi miezi 3, kwa sababu maisha yake hufikia kikomo miezi 3. So cricket akifikisha miezi 3 anakufa, that is analala tu, that is natural death. So hiyo ndo mwisho ya maisha yake. So hata pale akifikisha miezi 3 akifa, unaweza mvuna bado umtumie kwa chakula ya wanyama.
Kinyesi chao cha rangi kijani na nyeusi unaweza tumia kama mbolea shambani, nawe unabudi kupata mimea iliyonawiri.
Kinyesi cha crickets tunatumia kama mbolea kwa shamba. It is very organic, yenye unaweza lima nayo mboga ya kuuza, unaweza lima nayo mahindi, maharagwe. Hakuna kitu huwezi lima na ile mbolea, kwa sababu ni mbolea iko na nitrogen ya juu sana, na ni mbolea unaweza handle. Si mbolea iko na maji kama ile ya ng'ombe, na si mbolea itakusumbua pale kwa ile shamba. So ni mbolea mzuri sana kwa mkulima yoyote anaweza itumia. Uwe uko na shida yoyote, ni kitu utahandle kwa mkono yako, utashika, haina madhara yoyote kwa mimea zako.
Kila mdudu ana mnyama ama mdudu mwenye anaweza kumla, kimombo predators wengi.
So crickets ako na predators wengi. Let me say kila kitu ni predator ya cricket. Siafu, ants, panya, lizards, wasps, spiders. Hizo zote kila moja iko na njia yake ya kuikinga. Kwa mfano kama panya, ukirealize nyumba yako iko na panya, huwa tunaroga hawa panya mapema kabla uanze ukulima wako. Kama we ni mkulima mgeni kwa hii ukulima, tunakufundisha hizo njia na tunakuonyesha jinsi ya kwenda kuweka ile dawa. So dawa yote yenye unajua yenye inaweza roga panya, unaiweka kwa compound yako, ama kama ni inside your room unaweka.
Unatega ule panya mapema, afe mapema. Ukifuga crickets wako wasipate panya wapi? Pale, kwa sababu ile wakati itafika ule cricket aanze kupiga kelele, huwa ana invite, ana attract all those kinds of predators. So ikifika ni lizards, lizards huwa tunatumia kero. Kero ni, it's a disinfectant inatumika kwa pit latrines. It's a detergent kind of. So huwa tunaiweka in tins kama huko juu, I think unaweza kuwa umenotice kuna mikebe, hiyo ndio tunaweka hiyo kero, na hiyo smell yake inakuwa na foul smell. It puts away lizards na hizo geckos, kale ka white kana kulanga mbu, that one. So tunatumia kero kukinga those reptiles. Then kuna ile maji iko nje. I think umeona maji iko nje imesurround the building. Hiyo nayo inatusaidia kuzuia those crawling insects na crawling animals kama siafu, ants, wasije wakaingia ndani ya hii nyumba. Then kuna ukitengeneza nyumba yako una seal completely kila mahali. So ukiangalia huku juu tumefunga kila mahali such that hakuna kitu inaweza penya ingie ndani. Na kwa sababu cricket ako na kelele yake, ana invite anything. So you have to be very careful na utengeneze nyumba yako kwa njia iliyo sawa.
Kulingana na utafiti, crickets wanapenda joto. Baridi kidogo hutatiza ukuzi wao na hata wale waliozeeka kidogo hufa kwa wingi wakati wa baridi. Basi hakikisha nyumba yao ina joto na unaweza fanya hivyo kwa kuwawekea trays za mayai.
Hizi egg trays za mayai zina act kama nyumba. Ziko in cotton form, so ataweza kutamba mzuri, hauwezi tumia ile ya plastic kwa sababu atateleza, itampatia stress kupanda, kushuka. So hii ni mzuri kwa sababu anakanyanga, anapanda, anashuka, analala ndani ya uto tushimo tuko hapo kwa hiyo tray. So kind of anajificha pale. So it is acting as a hiding place ya hizo crickets. So crickets wanaweza kujificha pale na anakaa vizuri. Na kwa hizo trays tu pale tu ndio unamfeedia, unampatia chakula hapo, unaekelea matawi juu. So ukipanga tray zako, unazipanga zinakaa pale kama nyumba yake. Mpaka wa leo kutoka hizo miaka daktari amemention, sidhani tumepata nyumba ingine mzuri tunaweza wapatia iwape environment mzuri ya kuishi isipokuwa hiyo egg trays. Na ni kwa sababu they have warmth, si baridi, na huwezi waweka kwa floor tupu. Lazima uwatengenezee na uweke hizo egg trays ndo ziweze kukanyanga, kupanda pale na kuishi pale.
Mbali na kwamba si watu wengi wamekumbatia ufugaji na ulaji wa cricket, wadudu na wanyama wanaowala cricket ni changamoto nyingine ya ufugaji wa cricket. Si hizo tu.
Changamoto moja kubwa ni kama hiyo ya predators, na kama mtu anaishi mahali kuna wanyama wengi, itakuwa ngumu. Na kama lazima utafuga, lazima uzingatie zile mifano nimekupatia za kuzuia hao predators. So predators is the main and the main challenge yenye tumepatana nayo. The other one tumekuwa nayo ni ya kuwapatia wet vegetables. Wet vegetables ni kama tomatoes, carrots. So kuna wakati tulifikiri tunaweza endea tomatoes kwa soko zile zimetupwa kule. So hata kwako ukifuga crickets, wacha wakule greens. Lakini wet vegetables huwapatia infections kama fungal infections na bacterial infections. So akishapatwa na ile infection anakufa tu, hautajua, unampata tu amelala. So to avoid these infections ni mzuri crickets wa survive na greens peke yake. Hiyo mifano nimekupatia itawasaidia kusurvive na watasurvive up to the end. So ile wet vegetables kama tomatoes, unless you do fresh ones, lakini si ile imeoza. Ile imeoza kuna wanyama tunaita, tuna wadudu tunaita BSF, black soldier flies. Hao ndo tumeachia wakule the wet vegetables, whereas crickets, they do the greens.